Mimi ndio mke wake Brian, naitwa Ivy. Mi kitu tu naweza sema ni yani na beg tu KWS in the name of God, kwa sababu ni mwili zimekuwa zikipatikana, wamekuwa wakifanya brutality, wakichapa watu. Si tuna issue na hiyo. Mi kitu naweza waambia tu ni wanipe baba watoto wangu, wanipatie mzee wangu in whichever state ako. Mi I'll nurse Brian, ndamnurse kama if he's dead nitamzika, nijueje nilizika when I'm 29 years, but wache kushinda wakisema alihepa. Sina lingine.
Kuja wewe mkubwa ya.
So we go. Asante sana. Kwa majina naitwa Wajef, mjumbe wa wodi ya Menengai, ambapo siku ya leo tuko na wajumbe wengine kutoka Nakuru East. Tumekuja hapa ili kuweza kulalamikia serikali tukiwa na huzuni kubwa ya kwamba kijana wetu mmoja Brian, ambaye tunajua vizuri ya kwamba alinyakuliwa na askari wa KWS na hatujampata sasa ni wiki mbili. Tunataka kuambia serikali hii wakati umepitwa na lazima watoe huyu kijana pahali ako, aidha akiwa hai ama akiwa mzima. Tunataka kusema kitu mmoja, kama huyu mtoto angekuwa mtoto wa CS ama mtoto ya governor ama mtoto ya rais, tungekuwa tunaona ndege zikizunguka hapa, askari wangekuwa wanazunguka katika kila boma wakimwangalia. Lakini kwa vile ni mtoto ya hasla ambaye anajitafutia, unakuta ya kwamba hakuna tendo moja wamelichukua, ila ni kupiga vijana wetu wakati wanaandamana wakiitisha haki yao. Tunataka kuambia serikali hii ya kwamba tunataka watoe kijana wetu, na kama sio hivyo, hii Nakuru najua haitakuwa na amani. Hawa vijana wetu, kama ukweli, na tutasema ukweli hapa. Je, samaki ni mbaya na hasla? Lakini wakati askari wa KWS na mabwanyenye wa hapa wanachukua samaki wakipeleka Nairobi, hiyo samaki si mbaya. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba kama samaki ya Lake Nakuru ni mbaya, isikuliwe Nairobi basi. Kwa vile tumekuja kurealize ya kwamba mabwanyenye wakati wameshikana na askari wetu wa KWS, wao wanavua samaki usiku, wanaweka kwa magari na wanapeleka Nairobi. Kijana wetu wakati anaingia na debe anatoa na samaki, inakuwa samaki ni mbaya na ni sumu. Kwa hivyo tunataka kusema na tunaongea kwa pamoja kama viongozi wa hapa, tutapigania haki ya vijana wetu, kama itakuwa nini ama nini. Kwa vile tunaambiwa ya kwamba huyo si kijana wa kwanza, si wa pili, si wa tatu, tutamaliziwa vijana kweli Nakuru hii. Tunataka kusimama na msimamo mmoja na kuambia serikali, kwa vile hii si mambo ya kuficha. Brian alichukuliwa na askari wa KWS na ni afisa wa serikali hii ya Kenya. Kwa hivyo tunataka kusema kwa pamoja ya kwamba serikali imtoe huyu kijana pahali aliko, na kama sio hivyo, kama viongozi tutashikana kwa pamoja, tutaenda hata kama tutaenda kwa AG Nairobi, na tutahakikisha kwamba watatuletea huyo kijana akiwa hai ama kama akiwa mzima.
Na ni leo haipiti leo.
Kwa hivyo leo, kwa vile tunarudi kotini saa 5, kwa vile tunarudi saa 5, hiyo maneno tunamalizana nayo leo leo. Kwa hivyo Tushikane kwa pamoja watu ya Nakuru, tushikane vijana wetu, tuhakikishe ya kwamba Brian atapatikana. Asante.
So asanteni sana. Mimi naitwa Dr. Peter Mbae ambaye nawania kiti ya Senate katika Nakuru County. Mimi nimekuja hapa kuongeza sauti yangu kwa hii mambo ambayo ime happen na imetendeka hapa. Na mimi wacha niseme from the word go. Mimi sitasema Brian akuje hapa kama ako hai ama amekufa. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kuua. Kwa hivyo mimi nataka Brian aletwe hapa, mama yake ako na koti avalishwe na Brian aende nyumbani. Tukianza kusema mambo ati ako hai amekufa, nani alipatiana ruhusa ya kuua watu? Uhai ni ya Mungu. Mungu ndiye ako na uwezo ya kutoa, ya kuweka mtu uhai ama kutoa mtu uhai. Nataka tukue serious hapa. Tukiachilia jambo moja itendeke, ya pili itatendeka. Brayo akihepa kama na tunyamaze, mwingine atahepa. Na yule atahepa atakuwa ndugu yangu, atakuwa dada yako, atakuwa jirani na atakuwa mtu ya kwenyu nyumbani. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, violence begets violence. Jambo kama hii moja ikiachiliwa inazaa ingine na ingine na ingine. Mimi nataka niombe na niseme hivi, tumekuwa very calm. Tukiomba, saa yote tumekuwa tukisema tunaomba, tunaomba. Hakuna mtu alipelekwa shule ya KWS ama polisi kufunzwa jinsi ya kuua watu. Walifunzwa jinsi ya kulinda maisha ya watu. Mimi nataka niombe na niombe sana, na hii maombi inaenda kuisha because within 1 hour jaji amesema wale ambao hawako wakuje kotini in person, si mambo ya kupiga na video na kusema wako online, wakuje. Na by the way, maombi ilikuwa very simple, atolewe, akuje hapo wamtoe personally Brian. So the orders are very, are very simple. Na mimi nataka niseme hivi, dunia mzima inasikia. Tabia ya kuweka watu wakichotwa moja moja, atakuwa the next one, itakuwa uchungu. So Kenya yote inafaa isimame kwanza, tuseme justice for Brian kama Brian, because it could be me, it could be you tomorrow. We must fight for this. Mimi nataka niseme hivi, ujumbe ambao tuko nao sasa kwa sasa hivi, kila siku mamilioni ya samaki inatoka usiku saa 11, magari mingi inashika samaki ingine Kisumu, samaki ingine Nairobi. Kama kweli wanasema samaki haifai, basi ifungwe yote, basi wasafishe mito, ianzishwe officially kama Naivasha. Miaka 10 imepita watu wakifanya fishing iliko pale. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi from the word go. Na juzi nimeongea na director wa KWS Nairobi, nikamwambia DG, umekaa Nairobi, mambo inachemuka ground. Kujeni watu wakae kando, county government side hii, KWS side hii, mfungue ile mahali hata mweke corridor ya kufanya fishing officially. Lakini nataka kusema hivi, kama kulikuwa na court order hapa ya kwamba wale civil society walipeleka kesi wakasema hiyo mto yote isafishwe. Court order ilitoka last year, waende wasafishe hiyo mito yote, lakini wasitumie kizingizi ya kwamba hiyo samaki iko na kasoro. Mitaro yote ile Ndarugu River yote isafishwe, lakini for now masamaki inatoka mamilioni kila siku. Saa 11 maprobox mingi, wadosi wako na magari mpaka iko na fridge, iko na kura, ndio samaki iende ikuwe fresh, lakini watoto ambao wako near the lake hawapati haki yao. Hebu niseme hivi, tunataka ya kwamba ile maongeleo iko Nairobi, 30% ya ile mambo yote inatoka hii lake ikuje ibenefit wananchi wa kawaida.
Ndio hiyo sasa.
30%. Na hiyo kitu tunasukuma kuanzia sasa. Na msikize vizuri, 30% inaenda kwa county, lakini 10%, munisikize, 10% inaenda direct kwa wale watu wako karibu na hiyo lake. 10% inaenda kwa wananchi wako karibu na hiyo lake. Hiyo ingine inaenda national government 60%, 30% kwa county, 10% inafaa i benefit direct. Sasa niulize, kama inafaa i benefit direct wananchi wa hapo area na ndio wanakufa, hiyo ni haki kweli?
Si haki.
Hiyo ni kama wanafaa wa benefit na hiyo ndio wanakufa. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, tafadhali, mimi mtu asiniambie Brian akuje kama ako hai ama amekufa. Hakuna mtu ako na haki ya kuua Brian. I'm telling you.
Ndio hiyo sasa.
Nobody has the right. So let us not, let us have a very good conversation. Na mimi ni kwamba kuunga viongozi. Asanteni sana MCAs. Asanteni wajumbe wote ambao tumekuwa kwa hii. Ni machozi sana. Na shida ni the more Brian hajatolewa, the more watu wanafanya maandamano, wengine wanaumizwa. So haraka haraka walete Brian, dunia mzima isimame, Kenya mzima ijue tuko hapa. All the military forces yote ya Kenya yote ikuje hapa, iende itupatie Brian, alafu mambo yote ikome. I want to warn you guys. I want to warn you here today. Wallahi mbele ya Mungu, tusipolete Brian leo, Wiki ingine mbili tatu, wale watu wako na kisasi wataenda wachukue vijana wengine. So the earlier tupate hii haki saa hii mapema, ndio statement ikuwe very clear. Kwa hivyo tunangojea hiyo 1 hour, turudi pale tupate haki, Brian tuende na yeye nyumbani. Hiyo na si kwa sababu na si kwa nini ama nini, na si tafadhali, leo ni leo. Asanteni sana.
Hapo sawa.